Ya wanafamilia, kuna haja ya kumuuliza Yona vizuri atueleweshe kisa chake kilikuwa kuwaje, yani ilikuwa kuwaje akamezwa na nyangumi, kwa sababu najua nimewahi kulizungumzia hili, ila kuna tukio limetokea siku mbili tatu hapa limenigusa tena, nimeona niweke usahihi kidogo kwenye hili. Yona atueleweshe tukio lake lilikuwaje, ilikuwaje yani hicho kisa cha yeye kumezwa na nyangumi. Unaona hili tukio hapa, hili tukio limetokea siku mbili zilizopita.
That was filmed on Saturday. Watch what happens here while his father's filming him.
Ni baba na mtoto katika fukwe za Chile walikuwa wanafanya zile wanaita kayakaki kwenye kwa Kiingereza sijui ni kuzunguka tu na vile boti vidogo vile.
That is a humpback whale, and it swallowed him whole. And then the kayaker was spat out again just seconds later. Incredibly,
Nyangumi katokea, huyu anaitwa Humpback, kameza huyu jamaa ambaye alikuwa ni baba na mtoto. Aliyekuwa na rekodi tukio ni baba, kameza. Baada ya mtoto kumezwa na nyangumi, haikuchukua hata sekunde, yani hata dakika 2, in short ni kama sekunde 30 40 hivi. Umeona nyangumi baada ya kuhisi amemeza kitu tofauti, kitu kikubwa ambacho hakiwezi kupita kwenye koromeo lake, akawa amemtapika tena. Sasa watueleweshe Yona, kisa cha Yona ilikuwaje? Kisa cha Yona, sababu ya huyu nyangumi kumtapika ni kwa sababu koo la nyangumi halina ukubwa wa kumeza mtu mzima, haliwezi kumeza mtu mzima. Yona kisa chake ilikuwaje?